Naam, mtazamaji, sasa hali inavyoonekana ni kwamba naibu wa rais aliyetimuliwa mamlakani, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mambo yanaonekana kuwa mabaya zaidi kwake, ambapo sasa viongozi ndani ya chama cha UDA wameweka wazi kwamba sasa watakuwa wanamtangaza mtu mwingine ambaye atachukua nafasi ya naibu kiongozi wa chama cha UDA. Taarifa zikianza kuenea kwamba huenda Profesa Kithure Kindiki endapo ataweza kuapishwa rasmi kuchukua nafasi ya Riggy G, basi ataweza kufanya kazi kama naibu kiongozi wa chama cha UDA. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuweza kufanya kazi na William Ruto kwa sababu tayari Ruto ameonekana kumfagia fagia viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na siku ya leo tumeweza kushuhudia yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA, namzungumzia Mheshimiwa yule ambaye ni Hassan Omar, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa wao wako tayari kuweza kumwapisha Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki na wanangojea tu uamuzi wa mahakama na vile vile hawako tayari kuweza kufanya kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hii inamaanisha kwamba hata endapo kesi itaweza kuamuliwa kuweza kumwokoa Mheshimiwa Riggy G, basi itakuwa vigumu sana kwa Riggy G kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto kwa sababu tayari atakuwa amefukuzwa ndani ya chama cha UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba labda Rigathi Gachagua alifanya makosa makubwa sana kufanya kazi na Ruto wakati ambapo yeye mwenyewe hana chama chochote?